Majina naitwa Sixtus Edward Kindole.
Aha, unatokea wapi?
Natokea Ng'eza, wilaya ya Kilolo.
Unatokea Ng'eza, wilaya ya Kilolo.
Ndio.
Ulikuja hapo ukiwa na shida gani na una muda gani kwenye madhabahu ya Ebeneza?
Nilifika hapa tarehe 7 mwezi wa 4 2024. Nilikuwa nina mambo mawili.
Ndio.
Moja ilikuwa ni matatizo ya eneo, kesi, mambo ya ardhi. Pili ni madeni.
Aha.
Na madeni haya yalisababishwa, niliingia kwenye madeni kwa ajili ya kuendeshea hiyo kesi.
Aha.
Lakini nashukuru Mungu, nilipokuja baba nikakuona, ukanambia kesi hii utashinda kwa kicheko.
Kesi utashinda kwa kicheko. Ninakutangazia wewe uliye hapa, Bwana akupe kicheko. Bwana akupe tabasamu mpya. Mahali walipochimba juu yako, Bwana amewafukia leo. Kama una maumivu, pokea kicheko mwanangu.
I receive.
Kama una hela, pokea milioni hiyo kwa jina la Yesu. Umwambie jirani yako, nitazame kwa mbali kabisa mwanangu, wasikutazame kwa karibu, watakupunguzia mwendo. Bwana weke kwa mbali ili unatendesha govodi yako. Wanasema si ndo yule, kumbe ndo yeye imetokea. Walizani ndoto, Bwana anakupa kweli. Nilikwambia utashinda kwa kicheko.
Ndio.
Aha.
Kesi ile ilianza mwaka 2019.
Aha.
Mwezi wa 9. Nilipoanza tu ile eneo kulitumia, maana mimi nilikuwa nikiishi Pawaga huko. Niliporudi kijijini na kuanza kulitumia lile eneo, kesi ikaibuka kuwa nimevamia eneo ambalo lilitengwa na serikali kwa niaba ya malisho ya mifugo. Tulipokaa na baraza la ardhi la kijiji, baraza la ardhi la kijiji ikasema hapana, ili eneo mbona likutengwa kama sehemu ya malisho ya mifugo, ni eneo la mtu binafsi ambaye ni baba yake wa huyo mtoto ambaye ni marehemu, ambaye ni mimi. Kesi ile ilifunguliwa tarehe 14 mwezi wa 9 Katani Magulilwa. Nililetewa summons nikasaini, nikaambiwa saa 2 asubuhi tarehe 14 ndio nimefika pale barazani kwa ajili ya kujibu shtaka. Kesi ile imeenda ikaonekana nimeshindwa pale, nikakata rufaa kwenda baraza la ardhi wilayani hapa Iringa mjini. Kesi hiyo imeendeshwa imeisha mwaka huu mwezi wa pili.
Wakati ulipokuwa unaendesha hiyo kesi ulikuwa unafika hapa?
Hapana, nilikuwa hapa bado sijafika.
Hapa haujafika.
Ndio.
Aha.
Kesi ile imeendeshwa imeisha tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu 2021, 24. Ikaonekana tena nimeshindwa.
Aha.
Nikakata rufaa iende mahakama kuu.
Umekata rufaa tena?
Ndio. Iende mahakama kuu. Ndipo nilipokuja hapa baba, nilipokuelekeza.
Ndio ulipokuja hapa.
Ndio.
Kumbe kuna watu ambao ili wamjue Mungu ni mpaka watandikwe. Wakishafinywa wanamjua Mungu. Ukiwa na hela warembo utawajua. Utawafuata milimani, bondeni, kwenye mporomoko. Watakula hela wakimaliza. Yesu ndiye chifu. Utamtafuta. Bingwa wa mabingwa utakuja. Ndio maana naambia wafanya biashara, tafuta Yesu ukiwa na mtaji. Hapana mtafuta Yesu ukifilisika wewe. Acha inuka kwenye usingizi wewe. Wakati alipokuwa na hela, alikuwa anapambana yeye kama yeye. Ya kwanza amepigwa, ya pili amepigwa, akaona hana pa kukimbilia, yende rufaa mahakama kuu. Amesema kumbe kuna kamtu kanaitwa Yannick, acha niende.
Amen.
Maana yake ukija hapa, waliyekuroga watarogeka, waliokusemea mabaya watasemewa. Kama unaiamini weka mikono juu, sema Yesu ndiye bingwa. Sijasikia, sema Yesu bingwa. Wewe unaweza kuwa bingwa wa kurukaruka, ila Yesu ni bingwa wa kupiga sarakasi.
Oh yes.
Maana yake kwa Yesu watu wanakujaga wakishaishiwa. Ninakuita Uliyeishiwa, Mungu akusaidie leo akurudishie mali yako.
Amen.
Endelea mwanangu.
Baba, ulivyonitamkia kuwa nitashinda kwa kicheko, yule mwanasheria ambaye alikuwa ni wakili wangu, ambaye nilikuwa nafuatilia kesi ili iende Mahakama Kuu, nikakwambia kuwa naenda Jumatatu. Baba ukasema kesi unaenda kushinda kwa kicheko. Yule wakili ambaye alinipangia kuwa nitafute 700,000 kwa ajili ya kunisaidia kuendesha hiyo kesi, alisema bwana, baada ya kuja sasa kwa baba, nimeenda kwake, nikasema mimi Baada ya kuombewa baba.
Baada ya kuombewa. Sema kwanza ehe. Sema te. Kama mara nyingine. Kama mara ya mwisho.
Yule mwanasheria akasema mimi ile 700,000 niliyokuwa nimesema utafute, wewe acha tu tuendeshe kwanza kesi, alafu utakuja tu nifikirie mwenyewe, kwa sababu hii kesi umeniambia umetoka nayo mbali.
Kwenye 700,000 nakwambia we acha tu. Hela hakuna.
Na
Yesu akulipie faida.
Amen.
Yesu alipe fidia wewe. Yesu alipe fidia ya ndoa yako. Yesu alipe fidia ya biashara yako. Yesu alipe fidia ya watoto wako. Kama unapokea sema napokea.
Kesi ile Mahakama Kuu haijaenda, imeisha mpaka saa hizi sina kesi ambayo imenitesa miaka 5 na madeni wale waliokuwa wananidai kwa ajili ya ninavyo nauli ninavyoenda mahakamani, mara nimeambiwa nilete hela kwa ajili ya baraza lije liangalie eneo lenye mgogoro.
Ewa, mimi sijakusikiliza vizuri. Unasema mahakamani, mahakama kuu kesi haijaenda.
Haijaenda, imeishia hapo hapo, kwamba kesi ile ilionekana toka walikotoka nayo kuna ubadilifu ambao
Imeishaje sasa? Kivipi? Maana yake kote ulikokuwa unatembea na kesi walikuwa wanakuibia. Baada ya kufika madhabahu ya Ebeneza, haki inarudi kwa mwenye nayo. Leo ninakomboa haki yako mahali walipoiweka. Wewe uliyeibiwa mali yako, Bwana akupe mali yako. Wewe uliyeibia afya yako, Bwana akupe afya yako. Kama unanielewa, weka mikono juu, sema fire mara tatu. Ehe. Kesi kaisha mwanangu.
Kesi imeisha na madeni waliokuwa wananidai watu ambaye dai, yani nilikuwa na vitu viwili, tanzi la madeni, tanzi la kesi kuhusu ardhi. Hilo kwa kweli limenitesa kesi hiyo miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5 nimeenda kwa watumishi kwingi, kwa kuwa mnaniambia nifunge na kuomba, nifanye hivi nafanya. Kwa kweli nilipokanyaga mahali hapa
Maana yake kesi imeisha.
Kesi imeisha.
Hebu geuka nitazame. Umefurahi sasa?
Nimefurahi baba.
Ndio maana tundevu tumenyolewa leo. Tuendelee.
Kwanza walioniona wakati mimi nafika hapa mwezi wa 4,
Ndio maana leo unavaa jibuti nzuri.
Tarehe 7 mwezi wa 4 2024, walioniona hapa kwa kweli nilichoka. Yaani sasa hivi hata wale waliokuwa wananidai, maana nilijitetea mpaka kujitetea kukaisha, nikasema Yesu tu sasa nitetee mwenyewe, maana nimeongea yameisha. Kama nitalipa kesho, nitalipa kesho. Nilipokanyaga mahali hapa, Mungu amefungua milango ya baraka.
Tetea kadri ninavyoweza. Sijasema mpige, sijasema mpige. Endelea baba, maliza.
Wale waliokuwa wananidai wote nimewalipa. Sasa hivi wapo wananiomba, sio na wakopa, mimi nawasaidia tu.
Manake na madeni naisha.
Kesi imeisha, madeni inaisha, saa hii unaanza kukopesha. Bwana kupe kibali cha hela wewe. Inua mikono juu, sema ninapokea.
Kwa kweli mimi natoa tu shukrani za dhati za mahali hapa kwenye madhabahu ya Ebeneza. Nasema mahali hapa panatisha kama nini.
Amen.